Nafasi dada yetu kwanza, kisha kuna huyu dada mwingine hapa aende akampe sapoti dada yetu mwingine, huyu dada mwenye nywele za dukani, mwenye nywele mpya. Dada, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao. Unaitwa nani? Hebu kuja kidogo nisalimie. Cynthia, hebu kuja kidogo nisalimie. Hebu kaka, weka viatu vizuri, usiangushe dada. Usema unaitwa nani? Cynthia. Muislamu? Eh? Si Muislamu. Dini yako? Asante. Hebu kuna dada yako pale, hebu msalimie. Naye anakupenda na nywele zake pia.
Unakaribishwa, karibu.
Wanawake msisalimiane hivyo. Si unampenda yule dada? Hebu nenda. Bwana kidogo utawapisha hao.
Anakaribishwa sana
Dakika moja tu, tumekuheshimu. Ona dadangu, tumekuheshimu na tunakupenda. Hata sura yako pia inaonyesha umekaa vizuri. Hebu nenda pale dakika moja tu. Unaona bana? Namwangalia mtu kweli kweli, tena rangi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na rangi ya dimu. Stima inazima bado shughuli zinaendelea. Maana kuna rangi zingine shekhe, tokeni zikikukatikia mtatafutana, muulize uko wapi? Asema mimi niko, mbona nasikia sauti sikuoni? Hasa pale hata tokeni zikiisha. Sasa kakaangu bwana anaweza rudi pande hii sasa, kwa sababu huyo ni mwanamke, usiwe na wivu nawe. Hao ni wanawake kwa wanawake. Sasa huyu anayecheka sana huyu ndio nina wasiwasi naye. Huyu wa katikati mwenye kofia ya mabati anacheka sana. Hapo hakuna namba unachukua, hakuna namba ya mtu yoyote unachukua. Huyo ni bibi ya mtu na huyo pia bibi ya mtu. Mambo ya 07 hapo kumwekea hapo, amalizie zile namba nyingine 8, hiyo hatunazuia tena, tunaikemea kwa jina la Yesu, asitokee mtu akapeana namba hapo.
hiyo hakuna kabisa kabisa.
Hebu mpe yule dada kule.
Karibu dada yangu, unakaribishwa.
Tuanze na dada mwenyeji huyo wa kwanza.
Huyo wa kwanza eh?
Tunakemea hilo, sio mambo ya kupeana namba hapa hamna. Baadaye tena mnaanza message. Dada, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja na.
Pia
Hebu nikumbushe tena jina.
Susan.
Susan. Asante Susan. Habari ya nyumbani? Poa kabisa. Hebu Susan, hebu leo lete mambo. Kuna siku ulitamka maneno yakaniingia na yakaniingia sana, kwamba wewe Susan uko tayari kuwa Muislamu, sharti tu Bwana akishakubali wewe huna tatizo, si ni kweli? Hebu rudia yale maneno sasa, yarudie mwenyewe haya maneno. Kumbe Bwana ndio anakuwekea jamu, sio? Sema tu mwenyewe,
Ngoja kubali.
akikubali tu na wewe uko tayari. Kwa hiyo jamu inakuwa kwa hiyo jamaa, sio? Yeye ndio ameweka msitu, yeye ndio ameweka kichaka, lakini ile siku akukubali tu kwamba anakuwa Muislamu, Susan, nawe unafanyeje?
Kikubali ni sawa.
Na akifa utachukua uamuzi wako sasa, sio? Ama hii ya kufa hii unasema hii ya kufa kwanza bado, sio? Asante sana Susan. Leo uko na lipi la kusema? Uko na yepi leo ya kutueleza?
Nilikuwa nataka kuulizaje?
Naam.
Hii kitu mnabebanga hivi kama rosary inasaidianga aje?
Hiyo inasaidiaga aje?
Niliuliza mzee wangu na sikuamini penye aliniambia.
Huyu mzee wako kwani yeye anabeba rozari ama ile yetu inaitwa tasbihi?
Sana.
Hana hata ile rozari hana. Sasa ukimuuliza masala ya tasbihi ambaye yeye angebeba rozari, majibu yake asingeweza kuyapata. Dada, tasbihi ile neno lake inaitwa tasbihi na maana yake ni utajo. Maana yake ni utajo tu ya kuyataja majina ya Mwenyezi Mungu, kuyataja majina ya Mwenyezi Mungu kwa hesabu, kwa idadi maalum, na sio kwamba bila hii huwezi kuyataja, la, waweza kuyataja kupitia vidole vyako. Itikadi yetu sisi majina ya Mwenyezi Mungu ni 99. Ndio maana hii iko na vidude 33. Ukipiga mara tatu umepata majina yote 99 ya Mwenyezi Mungu. Maana yake tasbih ndiyo jina lake, na maana yake ni utajo, na utajo uliokusudiwa hapa ni kuyataja majina ya Mwenyezi Mungu. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Basi kwa idadi ya 90. Hebu mpe kwanza dada aniage. Dada niage tu. Dada amechomoka. Kwa idadi ambayo imepangwa ya kuyataja majina ya Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kingine. Lakini huwezi kuifananisha na rozari. Rozari si inakuwa na msalaba? Hebu ongea na maiki. Si inakuwa na msalaba? Hii unaona msalaba? Haina. Tena rozari kuna watu huiweka shingoni, sio? Inamaanisha nini? Tuwaulize nyie sasa. Kwa sababu sisi yetu ni hii, na maana yake ni utajo na kuyataja majina ya Mwenyezi Mungu kwa idadi. Hii rozari nyinyi maana yake nini? Tunataka kujua na sisi kutoka kwenu.
Tumiangi rozari.
Hutumii, huwezi kueleza kwa sababu wewe hutumii.
Siwezi kukueleza.
Waweza kutupatia sababu ya msingi inayosababisha wewe usitumie rozari? Susan, wewe hutumii, hatuna shida na hatukulazimishi utumie, lakini waweza kutupatia sababu za msingi ambazo zinakufanya wewe usitumie rozari?
Hakuna.
Hakuna. Kuna watu wanaibeba hapa shingoni na ikiwa na alama hapa ya msalaba, si ni kweli? Ha? Asante sana. Maana yake unaijua?
Hapana.
Hawa si wamemweka jamaa akiwa uchi hapa, akiwa amehang, akimaanisha Yesu kasulubiwa wapi? Msalabani, si ni hivyo? Sasa hawa maana yao ushawaiwauliza ukawaambia mbona mnaweka hii kitu, akakupa majibu? Susan, hawajawahi. Hivi wao wanaadhimisha kuonyesha watu kwamba Mwokozi Yesu kafa msalabani kwa kuweka pale mbele kabisa ya tisheti zao ama katika mashati yao ama makoti yao, kunathibitisha kwamba Yesu kafa msalabani, si ni kweli? Hivi atokee Susan, baba yako ameuliwa na majambazi, akapigwa panga, akafa, mkaenda kumzika, wewe utakuwa na alama ya panga katika nini kifua chako kuonyesha baba yako alikufa na panga?
Hapana.
Mbona jamaa anaweka hii alama hapa mbele? Mwisho Susan, Wakristo wakifa pale kaburini si wanawekewa ishara ya msalaba? Si ni kweli? Wanatembea nazo na wanawekewa ishara ya msalaba, sio? Si ni kweli?
Eh.
Hata wewe ukifa utawekewa msalaba, ndio itakuwa hivyo.
Eh.
Hebu mpe huyo sasa Kumbukumbu la Taurati 21 22, harakisha. 21 22, Kumbukumbu inasemaje?
Haya, kitabu ni cha Kumbukumbu la Taurati mwalimu.
La Taurati, 21 22. Anaitwa Muhammad.
Maneno kemkem
Inasemaje? 21 22 Kumbukumbu inasemaje?
nimeipata mwalimu wangu. Inasema hivi 21 22 inasema hivi, maandiko nasema hivi katika Biblia, ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa,
Nini? Inasemaje? Ikiwa mtu ametenda dhambi, ile dhambi mtu yule inampasa kufa.
naye akauawa,
Mtu yule akauawa.
utamtundika juu ya mti.
Wewe hiyo ndio umekosea kabisa leo. Hujawahi kosea kiasi hicho. Rudia tena, rudia tena.
I will repeat it again.
Rudia tena.
Nitairudia tena.
Irudie tu taratibu mzee wangu.
Inasema hivi
Umri umesonga Muhammad. Tena ni dalili sasa.
na bado basi
Ukiona ndevu nyeusi, nyeupe. Ndevu nyeusi.
nitarudia tena.
Wewe subiri Muhammad. Ukiona ndevu nyeupe, nywele nyeupe, sasa angalia sana huko mbele. Shimo tu ndio linakuita sasa. Kwa sababu baada ya ndevu nyeupe hakuna kala ingine itatoka. Nyeusi itatoka nyeupe, lakini kishatoka nyeupe, wewe sasa ni inna lillahi, wewe ndio unakwenda, lakini bado kidogo usiogope. Soma haya,
Maandiko yanasema hivi katika Biblia mwalimu wangu.
Inasemaje?
Ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa
Ikiwa mtu ametenda dhambi mpasayo kufa, mtu yule akauawa,
akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti,
nawe ukamtundika juu ya mti.
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mwenyezi Mungu.
Endelea. Kwa nini? Amefanyaje? Hebu mpe dada yangu.
Dada, umesikia andiko hilo? Hilo sinamaanisha msalaba. Ikiwa mtu anatenda dhambi mpasaye kufa akauawa, mzoga wake usilale usiku kucha, lazima utamzika siku hiyo hiyo. Maana kila aliyetundikwa msalabani amefanyeje? Susan, aliyetundika amefanyeje? Ongea tu na maiki. Amefanyaje? Hebu rudia kipengele cha mwisho akipate. Rudia kipengele cha mwisho. Anasema yeye akifa naye hiyo alama ndio atakwenda naye. Ehe.
Nitarudia.
Maliza kipengele cha mwisho.
Inasema hivi.
Nini?
Haya. Inasema hivi.
Ndio.
Aliyetundikwa.
Aliyetundikwa.
Kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mwenyezi Mungu.
Ehe, mpe sasa Susan. Kumbe aliyetundikwa ako na laana ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo ukimwona mtu ako na alama hiyo ameweka mbele ya shati lake ama koti yake ama tisheti yake, hii alama inaonyesha nini? Ongea maiki, uko na maiki Susan. Na hiyo ni Biblia. Kila aliyetundikwa msalabani kafanyeje?
Laaniwa na Mwenyezi Mungu.
Kalaaniwa na Mungu. Kwa hiyo ukimuona mtu ako na alama hiyo anatembea barabarani, tayari ushachukua huyu ako na nini?
Amelaaniwa.
Na wewe ukifa ukipigiliwa ile alama ni ishara kwamba na wewe umelaaniwa na nani? Susan, tunamaliza. Wewe ukifa ukipigiliwa lile bao pa na jina lako likaandikwa pale, wanaopita maeneo hayo watasema huyu aliyekuwa hapa ndani ako na nini? Susan, juu ya nyumba zenu za ibada si mnaweka hiyo eh? Hiyo alama si iko juu ya nyumba za ibada zenu? Kwa hiyo watu wanaopita wakiona hiyo alama wanajua hii nyumba ndani yake kuna nini? Kuna nini? Hebu angalia sisi Waislamu, nyumba zetu, baadhi ya nyumba ni msikiti, ni mwezi na nyota. Jamaa zetu ni X. Sisi nyota na mwezi. Sura ya 10 aya yake ya 5. We nibahatishe mi? Kwa nini tunaweka hizo? Sura ya 10 aya yake ya 5. Msikilize Mwenyezi Mungu. Baada ya nyumba za wenzetu kuwa na alama maalum, sisi angalia alama hiyo inasemaje? 10:5 Qur'ani.
Inasema hivi.
Aha.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Twende aya yake ya 5.
Sura ya 10 aya yake ya 5.
Kubahatisha hamna.
Bila shaka Ni Suratul Yunus.
Twende nini? Twende hivyo hivyo.
Inasema hivi.
Nini?
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyefanya jua kuwa mwanga
Ehe, ndio jua kuwa mwanga na mwezi Na mwezi kuwa nuru.
na mwezi kuwa nuru.
Mpe dadangu. Si ni kweli hizo habari? Kwa hiyo kumbe Mungu ndio alifanya jua kuwa mwanga, sio? Eh? Ongea na maiki. Ongea na maiki nakupa. Ongea na maiki dadangu. Mbona unaogopa? Unaogopa mzee? Hebu ongea na maiki. Hiyo ni Qur'ani, hata usiamini. Kwani hili jua si ndio tunapata mwanga? Na mwezi si ni nuru? Eh? Kwa hiyo ukiona nyumba ina alama ya mwezi, jua hiyo nyumba ina nini? Hey, Bwana anasema hapa nasaidia. Hapa nitaenda kusaidia. Mpe Bwana. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Iwe pamoja na wewe.
Asante sana. Hujambo lakini?
Jambo sana.
Mambo mazuri.
Kabisa.
Tulikuwa tumeongea mawili matatu na dada.
Nasikia unamuuliza na umemsomea hiyo verse.
Basi gani?
Mali hiyo yenye umesoma.
Gani?
Yenye umesoma si unajua ni gani? So nataka kukwambia hiyo verse umesoma, hata sisi tukisoma Suratul Jini.
Ah.
Hapo mahali majini walisikia Qurani wakasema hiki ni kitabu cha ajabu.
Ni kweli?
Tumesikia na tumekiamini.
Ehe.
Kwa Biblia majini ni mapepo. Unaona?
Kwa Biblia majini ni mapepo. Uko na wewe. Ngoja kwanza.
Sikiza. So ukisoma hapo kafasi peke yake na ukainterpret vile unasema ni vibaya.
Ndio.
Lakini ukisoma hiyo verse yote, Yesu alikuja kutukufia sisi kwa sababu ya dhambi zetu.
Ndio. Hebu subiri basi. Tusiende sana. Tumeona katika Biblia Kuna alama ya msalaba, sio?
Ni kweli.
Mimi ndio nimesema ni alama ya laana.
Haujasema ni alama ya laana.
Iliyosema ni kitabu gani?
Kitabu imesoma lakini hujamaliza kusoma yote.
Ngoja, hebu rudia hiyo andiko, irudie. Wataka kutengeneza mapito ambayo hayapo. Mpe asome hilo andiko ili unilaumu. Mpe asome. Inasemaje? 22 10, 21 22, haraka haraka.
Nitarudia tena mwalimu wangu.
Twende mwendo mdundo.
Inasema hivi: ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mwenyezi Mungu.
Ehe. Ehe. Twende. Endelea. Soma. Inasemaje? Maliza. Twende. Kwani aliyetundikwa Mpe sasa, mbona unalaumu mimi? Mpe. Kwa mujibu wa andiko hilo, aliyetundikwa kafanyweje?
Amelaniwa na Mwenyezi Mungu.
Na nani?
Sawa.
Subiri hapo hapo, subiri hapo hapo. Mimi nimetoa mfano. Kuna watu wanatembea na alama za misalaba, hujawaona?
Wako.
Ili ukimuona mtu huyo, jua alama hiyo ni ya nini?
Ukijua ni alama ya msalaba.
Ndio maana yake nini?
Sasa wewe unasema maana yake ni laana.
Mimi sijasema.
Hata Biblia inasema hivyo.
Biblia inasema ikiwa mtu ametenda dhambi mpasaye kufa akauawa, mzoga wake usilale usiku kucha juu ya mti, utamzika siku hiyo hiyo. Maana kila aliyetundikwa msalabani amefanyeje?
Amelaniwa na Mwenyezi Mungu.
Na nani?
Sawa.
Sasa ikiwa unatembea na hiyo alama, maana yako wewe umefanyeje?
Kulingana na wewe vile umeona.
Inna lillahi.
Hapo imesema ndio nakuuliza.
Lete swali wewe. Lete swali, hiyo maeneo hutaweza.
Sawa.
Lete swali.
Nataka msomaji anisomee Yohana 17:2.
17:2. Alafu usiite sana msomaji, sema Sheikh. Muite Sheikh. Huyo ni Sheikh mkubwa. Ha, soma andiko.
Yeye hana habari.
Muhammad sio?
Yeye hana habari.
Soma, soma inasemaje?
17 ngapi?
17 ngapi kaka? 2.
Amesema 17 2.
2. Kaepuka hiyo moja. Hiyo moja ina maneno.
Ameona hiyo ni kali.
Hiyo moja ina maneno, lakini angekuwa muungwana huyo angeanzia moja.
Ameona hiyo kabisa.
Angeanzia moja. Lakini kwa sababu anaanza mbili, tusimlazimishe kumsukuma moja.
Ametoroka huko juu kabisa.
Maana moja maana yake ni kubwa zaidi, ni pana. Soma hiyo.
Inasema hivi.
Aha.
Huyu ni Yesu anasema.
Ndio.
Yesu anasema hivi: kama vile ulivyonipa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliowapa wape uzima wa milele.
Aha. Juu. Ndio. Yaani sauti yako leo iko na scratch.
Unajua siku nyingi sijasoma.
Hebu rudia tena uondoe hizo scratch.
Kila siku nilikuwa Garissa, nilikuwa nakunywa supu ya geni huko.
Watu wapate maana kamili. Soma tena. Inasemaje? Supu ya ngamia shekhe. Safi kabisa.
La haula.
Inasemaje?
Inasema hivi, nitarudia tena.
Ndio. Rudia bila scratch.
Yesu anasema hivi, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote ulio wenye mwili, ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa wape uzima wa milele.
Ndio. Juu. Ndio. Ehe. Amesema mbili, hatuna haja ya kwenda tatu wala kupanda moja. Mpe mic. Lakini kaka mwenye viatu mngepishana.
Haya,
Huyu mwenye viatu vya dukani arudi pande ya mwisho, na huyu kaka pia aone maandiko. Ndio utaratibu wetu. Unaona eh? Namna hiyo.
Sawa.
Namba
Pia nataka atanisomea verse 3 alafu nikuulize swali.
zote tatu.
Ata Quran moja na atarudia Biblia nyingine.
Ehe. Kwanza mamlaka juu ya wote wenye mwili, sio?
Hiyo amesoma.
Aende nyingine, twende.
Sawa, nataka nisomee Quran 7 188.
Ngapi? 7 188. 7 188. Na dakika nyingi sana. Nyingi sana, nyingi sana. Lakini Anwari ashasimama. Haya, kwa billahi tawfik.
Aya. Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aya, mpe aulize swali.
Nilikuwa nataka nisomee hizo verse alafu niulize swali.
Basi gani akusomee?
Amesoma John 17:2 hiyo amesoma.
Ehe.
Sasa nilikuwa nataka nisomee Quran 7 188.
Aya, mpe akusomee. Uzuri siku hizi wanasoma Qur'ani nyumbani. Safi sana. Allah waongoze. Tuseme ni amin.
Amin, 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 amin.
Yeye na mke wake wanasoma Qur'ani, wanakuja wanauliza swali, Karibu wataenda msikitini, Allah akipenda, insha Allah.
Amin.
Aya, soma
Sura ya 7 yake 188 nasema bismillahir rahmanir rahim.
Suratul Araf.
Sema, sina mamlaka ya kujipa nafuu
Sema, sina mamlaka ya kujipa nafuu
wala ya kujiondolea madhara ila apendavyo Mwenyezi Mungu.
Aya.
Sawa.
Ehe.
Alafu nataka nisomee.
Mbona unasomewa nyingi? Siulize swali tu.
Ni hiyo moja tu. Swali ni hiyo moja.
Auliza.
Sawa, nataka kuuliza. Sisi tunamfuata Yesu kwa sababu tunaona kuna mamlaka na pia anapeana uzima kwa wale wanaomfuata.
Naam. Naam.
Njia ya kweli inayonyooka.
Kabisa.
Na nyinyi mnamfuata Muhammad ambaye anategemea Yesu kwa sababu hata nyinyi mnaamini Yesu atarudi during the judgment day.
Ehe. Ehe. Kabisa. Kabisa.
So nyinyi mnafuata Muhammad awapeleke kwa Yesu ndio mwende kwa Mungu.
Ehe.
Na sisi tunafuata Yesu atupeleke kwa Mungu.
Ehe. Kumbe sote tunafika kwa Mungu.
Lakini sasa yenu is a wrong journey.
Oh.
Unafuata binadamu wa kawaida ndio ufikie nabii.
Kwa hivyo tuende shortcut. Kwa hivyo tuende shortcut.
Si shortcut. Direct way.
Sasa rafiki yangu, kwanza ngoja kidogo.
Mbona mnakataa Yesu?
Umetoa aya ndani ya Qur'ani, Muhammad anasema sina mamlaka, sawa?
Ni kweli.
Ni mamlaka gani ambaye Muhammad hana? Mamlaka ziko aina nyingi. Hapa saa hii mahali tuko, hata mimi sina mamlaka.
Ni kweli.
Ukikompea na masala ya siasa, kuna mwenye mamlaka ambaye ni MCA. Umenipata vizuri eh? Na MCA amezidiwa mamlaka na MP, sawa eh?
Ni kweli.
Na MP amezidiwa mamlaka na senator, na inafika mpaka kwa president, si ni kweli eh?
Kabisa.
Sasa inategemea ni mamlaka gani. Muhammad amesema hana mamlaka, lakini imeeleza vizuri ni mamlaka aina gani hana. Mpe asome hiyo sura ya 7 aya 188. Ni mamlaka aina gani? Soma hiyo.
Nasema, sema sina mamlaka ya kujipa nafuu
Ehe. Sema sina mamlaka ya kujipa nafuu
wala ya kujiondolea madhara.
au wala ya kujiondolea madhara. Mfano, nani anayepeana afya na ugonjwa? Mpe. Nani anayepeana?
Hiyo ni kitu tu inakuja.
Ni Mungu, sawa eh?
Lakini sawa.
Ngoja, sio kitu inakuja. Nasema hivi, ni Mungu ndo mwenye kuponesha na Mungu ndo mwenye kukufanya uwe mgonjwa, sawa eh?
Na ndio. Ni kweli, ni kweli.
Muhammad hana mamlaka ya kujipa nafuu wala ya kujiondolea dhara, sawa eh?
Kabisa.
Hiyo inazungumziwa masala hiyo, sio mamlaka kila aina. Mfano hata Yesu si alikuwa duniani?
Kabisa.
Kulikuwa na mtu alikuwa na mamlaka juu yake, Yohana 19 aya 12. Huyo naye vipi? Muhammad hakusema kuna mwingine ako na mamlaka zaidi yangu, hakusema hivyo, lakini Yesu alisema kabisa kuna mtu alikuwa na mamlaka kumliko, tena mamlaka hiyo ilitoka kwa Mungu. Soma hiyo,
Yohana 19:12 11 nasema, Yesu akamjibu, wewe hungekuwa na mamlaka yoyote.
anzia 11. Ehe. Yesu akamjibu, anzia 10, anzia 10.
10 nasema, basi Pilato akamwambia,
Ehe. Basi Pilato akamwambia Yesu, wewe hutaki kuongea Bwana Yesu?
usemi nami? Hujui ya kuwa
Pilato akazungumza sasa, akamwambia hujui ya kuwa
mimi nina mamlaka ya kukufunga
mimi nina mamlaka ya kukufunga wewe Yesu,
nami nina mamlaka ya kukusulubisha?
na mimi nina mamlaka ya kukusulubisha. Endelea.
Yesu akamjibu,
Yesu sasa aliposikia Pilato anasema ana mamlaka kumliko, tena mamlaka ya kumfunga na mamlaka ya kumsulubisha, Yesu akasemaje? Endelea.
wewe hungekuwa na mamlaka yeyote,
Wewe Pilato, wewe hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu.
hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama usingepewa kutoka juu.
Ehe, mpe. Yesu anasema kuna mtu ana mamlaka juu yake, anaitwa nani?
Pilato
Na hiyo Pilato, hiyo mamlaka ametoka wapi? Ametoa wapi?
kwa Mungu.
Kumbe sio Yesu tu ana mamlaka, mpaka Pilato.
Sasa hapo uko sawa.
Subiri sasa, kumbe Pilato ana mamlaka zaidi ya nani?
Zaidi ya Yesu.
Kumbe huwezi pata uzima wa milele mpaka upite kwa nani?
Sio hivyo.
Ah, unaona sasa.
Muhammad amesema mamlaka ya dunia. Muhammad hajasema mamlaka ya vile umesema MCA senator.
Kwani Muhammad alikuwa mbinguni?
Ndio nakwambia hajasema vile unasema.
Nasema hivi, Muhammad kama mamlaka ya utume na unabii, kama ni mamlaka ya utume na unabii, kwa kuwa yeye ni miongoni mwa mitume wa Mungu, Mungu aliwapatia mitume wote mamlaka ya unabii. Ushahidi 59:6 Qurani. Ushahidi ndio huo sasa. Mitume wote walikuwa na mamlaka ya utume na unabii. Kisha kulikuwa na mamlaka za dunia ambazo zilikuwa juu zao.
Watawala wa ulimwengu walikuwa na mamlaka juu yao, na mamlaka hizi zote za manabii, za wabunge, za magavana, za viongozi, mamlaka zote huwa inatoka kwa Mungu. Soma hiyo.
Nasema Al-Hashri 6 aya yake nasema, na mali aliyoleta Mwenyezi Mungu kwa mtume wake
Ehe. Naam. Inasemaje? Mali aliyoleta Mwenyezi Mungu kwa mtume wake huyu Muhammad kwao,
kwao hawakumyaendeshea mbio farasi wala ngamia,
hao hawakuiendeshea mbio. Endelea.
lakini
Lakini
Mwenyezi Mungu huwapa mamlaka mitume yake.
Mwenyezi Mungu huwapa mamlaka mitume yake. Baada ya kuzungumzia Muhammad, Mungu anasema mimi ndo sasa napeana hizo mamlaka, mpe. Kwa kuwa Muhammad kwa mujibu wa Qur'ani ni mtume na Mungu anapeana mamlaka kwa mitume, kwa hivyo na yeye ana mamlaka
Ana mamlaka kutoka kwa Mungu.
ya utume. Sawa? 13:1 Warumi nikufundishe sasa. Kumbe umeelewa sasa. Soma hiyo 13:1 Warumi, the Romans.
13:1 Warumi nasema, kila mtu
Inasemaje? Kila mtu awe Muhammad, awe Yesu, awe Pilato, kila mtu
atii mamlaka iliyo juu,
atii, anafaa atii mamlaka iliyo juu, iliyo kuu, hiyo ndo kubwa.
iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu.
Kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Mpe. Umesikia hiyo maneno eh?
Nimesikia, lakini
Kwa hivyo mamlaka, ngoja nimalize. Kwa hivyo mamlaka iliyo kuu inatoka wapi?
mamlaka yote inatoka kwa Mungu.
Kwa hivyo hao wengine wote wanatii mamlaka ya nani?
Ya Mungu.
Yesu anatii mamlaka ya nani?
Ya Mungu.
Muhammad anatii mamlaka ya nani?
Hapo sioni.
Sasa unaona sasa. Haya, swali nyingine.
Si mchezo.
Haya, uliza swali nyingine.
Kwa sababu
Swali nyingine. Hii tushakuelezea.
sasa ninaridhika na hujaniambia.
Kwani ulikuwa unataka nikuridhishe aje?
Au nijibu nitosheke na hiyo jibu yenye unanipa.
Nimejibu hivi, ngoja short and clear summary hivi. Muhammad hana mamlaka ya kujipa nafuu au kujiondolea dhara. Kwa sababu hiyo nisikize, sio mwili.
Kwa mwili.
Kwani mimi nimetaja mwili? Nasema hivi, narudia tena. Muhammad hana mamlaka ya kujipa nafuu au kujiondolea dhara. Hiyo mamlaka sio yake, ni ya Mungu. Ya kuondoa, kumpa mtu nafuu au kumuondolea dhara, hiyo ni mamlaka ya Mungu. Muhammad anafaa atii hiyo mamlaka alayhi salatu wasalam. Na kama unazungumzia mamlaka generally, basi Yesu alikuwa na mamlaka, lakini kulikuwa na mtu alikuwa na mamlaka juu yake, anaitwa Pilato. Na Pilato hakuwa ni mtu wa Mungu, alikuwa ni mtu ambaye alimkufuru Mungu, lakini alikuwa na mamlaka ya kumfunga Yesu au kumfungua Yesu. Na hizi mamlaka zote sasa, zote ziko chini ya mamlaka kuu ya Mungu. Muhammad alikuwa na mamlaka ya utume, Yesu alikuwa na mamlaka ya utume, Pilato alikuwa na mamlaka ya utawala wakati wa Yesu. Umenipata vizuri eh? Zote hizi sasa ziko chini ya ile iliyokuu ya Mungu. Ushahidi nimekutolea Qur'ani 59:6, nimekutolea Yohana 19:10 na nimekutolea Warumi 13:1. Enda ufanye research, mtu ashindani hizi maandiko andika, au mwambie wife akuandikia mahali. Ukifika kwa nyumba unafanya rehearsal, sio ubishane tu kila wakati, ubishi ubishi, haisaidii.
Si kubishana, nikuuliza.
Sasa unabishana nini?
Mohamed amesema ana mamlaka na umetoa hizo fasi, si ndio?
Ya nini? Ni mamlaka aina gani hana? Ziko aina nyingi. Ni gani
Hata ya kujiondolea madhara yenye inamwaffect yeye mwenyewe.
hiyo hana? Kwa sababu ni ya nani?
Ni ya Mungu.
Sasa ngoja, subiri kidogo.
Lakini sasa wacha asome Hesabu 23:23.
Yesu alikuwa na mamlaka ya kujiondolea nafuu.
Alikuwa na mamlaka
Mpe tumuulize 12:26 Yohana.
12:26 Yohana inasema hivi, mtu akinitumikia.
Inasemaje? 27.
27:27 inasema, sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemaje?
Sasa Yesu anasema roho yangu imefadhaika na umia, nisemeje?
Baba, uniokoe katika saa hii.
Baba Mungu mpe. Yesu anaomba aokolewe na nani?
na Mungu.
Kumbe ako na madhara na anashindwa kujiondolea, anaomba usaidizi wa nani? Usaidizi wa nani?
Wa Mungu.
Sasa si mwalimu.
Mwalimu.
Haya, umeelewa hujaelewa kwanza hiyo?
Mbona unipei nafasi? Hiyo umesoma nimeelewa.
Kumbe Yesu hana mamlaka ya kujiondolea.
Hajasema ana mamlaka kama Muhammad amesema mwenyewe na hamuna shaka na hiyo.
Angalia sasa ubishi huo, ubishi sasa. Swali nauliza sasa, Yesu alipokuwa anaomba aokolewe na Mungu, na wewe unaomba Yesu akuokoe. Swali, mbona unaomba Yesu akuokoe wakati hawezi kujiokoa?
Yesu hajasema jiokoi
Mpe arudie tena andiko. Hajasema ajiokoi. Rudia andiko.
Unapiga Biblia yako taharifu.
Ati hajasema ajiokoi.
Wallahi mtihani hii.
Rudia.
Inasema sasa
Ehe. Naam.
roho imefadhaika.
Roho yangu imefadhaika.
Sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemeje?
Ehe. Ehe. Naam.
Baba, Baba, uniokoe katika saa hii.
Baba, Baba. Mpe. Yesu anaomba aokolewe na nani?
na Mungu.
Kumbe hawezi kujiokoa, bali anasubiri aokolewe na nani?
Mwalimu akolewe na Mungu.
Mwalimu ni wewe, jibu.
Sasa mimi nakupea nafasi, mimi nikijaribu kukuuliza unipei nafasi.
Si nimekuuliza? Ongea.
Sisi tunasoma Biblia.
Ehe.
Na hiyo maandiko yote umesoma.
Naam.
Kwanza sisi wa Kristo, Yesu alikufa duniani.
Ehe.
Yesu alikuja duniani kutukomboa sisi.
Naam. Ehe.
Na hiyo saa ilikuwa imefika kwa sababu chenye Mungu alikuwa anataka, masaa yake imefika ya kutimia.
Haujanielewa. Hebu nielewe.
Unaona?
Nasema hivi nielewe. Yesu anaomba aokolewe na nani?
Na Mungu.
Kumbe hawezi kujiokoa, anasubiri aokolewe na nani? Anasubiri aokolewe na nani?
Na Mungu.
Kumbe hajui, hawezi kujiokoa, bali anasubiri aokolewe na nani?
Na Mungu. Sawa.
Na wewe unasubiri kuokolewa na nani?
Na Mungu.
Sio nani?
Sasa nataka kukuuliza swali.
Sio nani?
Si, Yesu tunamfuata, anatuelekeza kwa Mungu. Hata wewe uokolewe na Muhammad. So mwalimu, nauliza swali lingine.
Sasa rafiki yangu, in short ni hivi, usitetee kitu ambayo huna elimu nayo.
Sawa.
In short ni hiyo. Mpe next. Mpe huyo huyo wa mwisho huyo.
Hiyo haya hata tungesoma mwalimu alitoa fafanuzi hata inazidi.
Ufafanuzi pia inamaliza tu, lakini ubishi tu. Lakini anaelewa, ameelewa vizuri. Yesu hawezi kujiokoa, anasubiri aokolewe na Mungu. Rafiki yangu, habari yako?
Jema.
Unaitwa nani?
Naitwa Musa Muturi.
Musa Muturi.
Muturi.
Moses Muturi.
Jina isikupatie shida. Wewe sikiza tu jina yangu.
Haizi kunipa shida.
Hiyo majina kunipatia, sikiza jina yangu ni Musa Muturi Moses, sijui umetoa wapi.
Moses Muturi. Moses Muturi.
Jina yangu ni Musa.
Moses.
Hiyo ingine ni yako. Sema niulize swali. Usinipachike majina.
Sawa Moses.
Tafadhali ni kama Musa. Kwa
Musa ni Muislamu, Moses ni Mkristo.
sasa mimi hai, hiyo ni ngumu.
Ama ushasilimu?
Hiyo uko na kazi kubwa sana.
Hiyo ni ngumu. Kweli ni kazi kubwa sana kutawadha subhi.
Uko na kazi kubwa sana.
Nasema hivi, ni kazi kubwa sana kuamka subhi na kutawadha. Ngumu sana.
Gani?
Ni ngumu.
Kutawadha tunatawadha ni venye hujui.
Oh, unatawadha vipi?
Hai, nitakufundisha hiyo. Kuja Sabato ijayo utapata tukitawadhana.
Oh, unatawadha eh?
Nitakufundisha hiyo kama hujui.
Oh, kumbe Mkristo anatawadha. Sawa, swali yako.
Swali yangu niko na maandiko tatu tu. Niko na andiko la kwanza katika mbili
Ngoja, una maandiko ngapi?
tatu peke yake leo.
Lakini utoe moja uulize swali.
Nataka zote
Twende moja moja kuliko isome yote.
nataka zisomwe zote ndio nijenge hoja.
Nasema hivi, unaona meza vile imejaa? Au wengine pia wanataka kuuliza.
Ni kusoma tu swali ni
Usichukue tu time peke yako. Nasema hivi. Katika hizo andiko tatu, choose one, isome, uliza swali.
unajua
Chagua moja tu, sio najua.
swali ni moja, andiko ndo
Uliza hiyo swali moja, si lazima isome yoyote, hata unaweza quote kwa kichwa.
kwa nini unanifunga?
Nasema hivi kwa sababu ya muda, saa hizi ingekuwa ushasoma hiyo andiko moja na uulize. Chagua moja katika hizo maandiko uliyoandikiwa.
Mathayo 17:5.
Hiyo ndio uliandikiwa, si ndio? Mpe. Haya, mbona uliandika kama umehifadhi?
Hukuniandikia.
Rafiki yangu, kuja upande huyu aone hiyo andiko. Uliandikiwa, kwani hatujui? Msomee.
Mathayo 17:5 nasema, alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpenda wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye.
Ehe. Naam. Ehe.
Haya, swali yako.
Swali langu ni hivi, tunapata watume wa Mungu wengi katika Biblia wanafundisha Yesu ni mwana wa Mungu.
Okay.
Nataka mtume mwingine yote ambaye alifundisha Yesu ana Mungu.
Ehe.
Yesu si mwana wa Mungu.
Oh. Sasa fanye hivi. Nisikize vizuri, mimi ni Muislamu.
Mimi nakusikiza.
Na mimi najua mitume wa Mungu wote. Nitawataja hiyo list au mitume wa Mungu kwa mujibu wa Qur'ani. Utoe ngapi? Mmoja.
Mimi nimekuuliza swali.
Nasema hivi, no, nasema hivi.
Sikiza,
Usisingizie, nasema hivi.
mimi nimekuuliza swali, usiniulize kwanza.
Ngoja kidogo. Ngoja. Umeuliza hivi, nisikize, umeuliza hivi.
Kwanza nijibu.
Hebu nisikize, ngoja kidogo.
Anwali.
Umeuliza hivi, sio ubishi. Umesema hivi, mitume wa Mungu wanasema Muhammad, Yesu ni mwana wa Mungu. Umesema hivyo?
Mungu ana mwana. Si ndio?
Ngoja, wanasema Mungu ana mwana au wanasema Yesu ni mwana wa Mungu?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Haya, fanya hivi. Ndio swali yako i make sense na mimi nijibu. Nipe mtume ngapi?
Mmoja wa Mungu.
Wa nani? Anasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Saa hii nakuwa Mkristo saa hii kwa Bible yako. Mpe Biblia zote, zote, zote. Give him all the Bibles. We have read the Bible from right, left to the center. Give me one single verse from your own Bible. One messenger of God says Jesus is the Son of God. Nipe. Ama Waislamu si ni simple hivyo? Leta tu ndio hii hapa Biblia yako.
Ukisoma katika Petro Marko 9:7.
Soma. Soma, sina shida. Iseme tu Musa mtume wa Mungu alisema Yesu ni mwana wa Mungu.
Hii iPhone isiende bwana.
Daudi mtume wa Mungu. Si mitume wa Mungu tunawajua kwa majina. Taja moja tu. Moja peke yake. Si tunawajua wote.
Nasema sasa Marko.
Adam, Idris, Nuh, Hud, Salih, Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub, nani mwingine? Yusuf, Musa, Zakaria, Yahya, Daud, Harun, nani mwingine? Ilyasa, Dhulkifli. Dhulkifli ni mtume?
Naam, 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 naam.
Dhulkifli eh? Dhulkifli nani mwingine? Eh? Ilyas, nani mwingine?
Elias,
Ilyas nani mwingine?
Idris,
Yahya, Yunus ambaye anaitwa Yona. Hao wote tunawajua, Harun nani wote. Tai mmoja tu aseme Yesu ni mwana wa Mungu na kuwa Mkristo sahi. Biblia ndio hiyo. Na nikiweka challenge mimi, I believe what I say kwamba ni right. Nimeweka challenge Biblia hiyo hapo, Qur'ani hiyo hapo, toa mtume wa Allah mmoja aseme Yesu ni mwana wa Mungu na kuwa Mkristo saa hii, sio baadaye. Ukishindwa sasa na wewe kuwa mwanaume kama mimi, jifunge kidete, silimu ukikosa. Soma hiyo. Ama sio hivyo Waislamu?
iko sawa.
Tunaweka ahadi, tit for tat is a fair game. Soma.
Anasema sijaweka hadi sijaweka.
Waislamu takbir.
Anwari, sijui kama unajua unafanya. Sisi hapa mimi siko mzaha, siko kutafuta ushabiki.
Mpe some, toa hiyo mtume.
Sikiza, sikiza. Mimi nilikuuliza swali.
Usishindane, usipoteze muda.
Sikiza, mimi sipo,
Toa, toa, toa. Usishindane. Peana mic wewe, soma andiko.
umepoteza.
Nini wewe unabishana?
Ngoja, wewe umepoteza.
Usibuy time. You are buying time bana.
Usiweke viraka, usiweke andiko yako na kusomea.
Nini una buy time? Anajua hana verse, anataka kubuy time sasa. Usibuy time.
Anakusomea andiko yako.
Na hapa sitoki mpaka utoe mtume wa Mungu mmoja anasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Hata mimi nitoka anasema Mungu hana mwana cha Muhammad.
Mmoja tu.
Jehova Wanyonyi
Oh, tuliongelea Mungu kuwa na mwana. Soma hiyo.
ametoa Marko 9:7 nasema ile andiko tu inanikotiwa hapa.
Soma.
Kisha likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katikati ya lile wingu,
Sauti ikatoka katikati ya lile wingu.
huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye.
Hiyo sauti mpe.
Hiyo ni Marko ananakili, si ndio? Si ni mtume wa Mungu?
Tulia, tulia kidogo. Ngoja kidogo. Mimi nimeuliza mtume wa Mungu ngapi? Huyo mtume wa Mungu anayesema hivyo anaitwa nani?
Si ni Marko?
Andiko Marko ni mtume wa Mungu, leta.
Sasa unajua unaniuliza swali, ni kwani ni nani?
Sio najua. Kuna mtume wa Mungu anaitwa Marko.
Nani ako kwa Biblia?
Ngoja, Waislamu kuna mtume wa Allah anaitwa Marko.
Unataka sikiza.
Toa andiko, Marko ni mtume wa Mungu.
Anwari, unataka nikipata hiyo andiko nafunga macho?
Na kuwa Mkristo saa hii.
Swali.
Nasema hivi.
Nikipata hiyo andiko nafunga macho ama napita?
Ati nini?
Nikipata hiyo andiko katika Marko, nimeipata katika Mathayo na kutoka Marko.
Sawa, umepata katika kitabu gani? Marko. Subiri sasa, subiri, subiri.
Mathayo nimepata.
Sisi ni watu hatuamini kila mtu, tunaamini mitume wa Mungu. Wapi andiko inasema Marko ni mtume wa Mungu? Ndo tuamini mtume wa Mungu amesema Yesu ni mwana wa Mungu. Leta.
Katika wanafunzi wa Yesu.
Sitauliza wanafunzi. Haya, katika wanafunzi Marko yuko? Marko yuko?
Si hata ana majina.
Marko yuko. 10:2, 10:5. Mathayo, sikiza listi ya wanafunzi. Marko hayuko.
Anor hapo tusitoke.
Hata kwa wanafunzi wa Yesu Marko hayuko.
Hapo tusitoke.
10:2.
Wacha wasaidiane hapo.
Sikiliza hiyo list.
Wauze hata vibanda.
Marko si mtume wa Mungu, si mwanafunzi wa Yesu. Alikuwa ni mzungu kutoka Italy.
Inasema
Unatuletea habari zake hapa. Na mimi nimeuliza tu, wapi mtume wa Allah mmoja tu anasema Yesu ni mwana wa Mungu na kuwa Mkristo? Ikikosekana, same applies to you also. Kuwa Muislamu ukikosa, ama sio hivyo? Mbona tu mimi nitie hati imani yangu, mbona yako pia usiweke?
ati Marko mtume.
Ati Marko mtume wa Mungu. Subhanallah. Ati Marko.
Mathayo 10:2 nasema,
Ati Marko. Alete hiyo verse Marko mtume wa Mungu. Hiyo mpya hiyo hatujaisikia.
alafu anaitikiana ndio ndio ndio.
Soma hiyo.
Mathayo 10:2 nasema, na majina ya hao mitume 12 ni haya.
Inasemaje? Majina ya wanafunzi 12 ya wa Yesu ni haya: Simeoni aitwaye Petro, Andrea nduguye,
Wa kwanza Simoni aitwaye Petro, Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, Filipo, Bartholomayo, Tomaso, Mathayo mtoa ushuru,
Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, Filipo, Bartholomayo, Tomaso, Mathayo mtoa ushuru,
Yakobo wa Alfayo, Mathayo na Simoni Mkananayo,
Yakobo wa Alfayo, Simeoni Mkananayo, Yuda Iskarioti.
Yuda Iskarioti naye ndiye mwenye kumsaliti.
Hawa ni 12 Yesu aliwatuma. Tulia. Sasa umetoa andiko, Marko anasema Yesu mwana wa Mungu, ukasema Marko ni mtume wa Mungu. Nipe one verse. Marko hayuko katika listi ya wanafunzi wa Yesu na si katika listi ya mitume wa Mungu. Nipe one verse inasema Marko ni mtume wa Mungu, au omba msamaha kwa kumfanya Marko mtume wa Mungu wakati sio. Mpe.
Unapandisha mtu alikufa cheo.
Mpe. Una promote Marko. Nipe verse Marko mtume wa Mungu, short and clear.
Mimi nakuuliza swali.
Usiniulize, jibu kwanza.
Umeniuliza, mimi nilikuuliza swali, wewe umeniuliza na mimi nakurudishia swali.
Jibu. Haya. Haya, haya.
Si ndio?
Tulia.
Mimi sibishani.
Tulia, hatubishani. Sitaki ubishi.
Si ubishi. Penye hiyo njia umekuja nayo, hata mimi nafaa nipite hiyo.
Ulisema ngoja. Ngoja. Ngoja kidogo. Ulisema Marko ni mtume wa Mungu.
Ni Mkristo kwanza.
Oh, haya, nipe andiko Marko ni Mkristo, leta.
Marko.
Haya, leta. Inasema Marko ni Mkristo.
Sio Marko, hiyo nani aliandika Biblia sio Mungu?
Leta hiyo verse. Haya. Kwani tunaenda na akili yako? Haya, leta hiyo verse Marko ni Mkristo, leta.
Swali yangu iko hapa.
Sio swali. Leta kwanza.
Mimi nauliza swali yangu. Mimi unataka kuniuliza swali?
Waislamu takbir!
Takbiri ni ya wanawake na nimewaambia mara mingi hapa hizi.
Hata wewe si ni mwanamke, shida iko.
Mimi si mwanamke.
Oh. Haya, kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni mwanaume, nasema hivi, kama wewe ni, nasema hivi, nisikize.
Nikakuuliza swali, acha Muhammad. Nabii mgani wa Mungu alifundisha?
Wewe tulia, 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 tulia.
Sikiza, tulia kwanza, hata wewe utulie tu, umeongea, nimekupa muda umeongea. Nabii mgani wa mwingine wa Mungu alifundisha Yesu si mwana wa Mungu, acha Muhammad?
Hakuna mtume hata mmoja alifundisha Yesu ni mwana Mungu, hakuna. Utatafuta mwingine wakati hakuna hata moja. Leta nabii moja wa Mungu anasema Yesu ni mtoto wa Mungu.
Mathayo hakusema
Mathayo ni mtume wa Mungu. Leta andiko. Angalia huyu ati Mathayo.
Anor, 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 Anor,
Waislamu takbir.
Anor. Anasongesha goalpost. Rudisha kwa andiko Marko mtume wa Mungu, tusitoke hapo.
Hapo tutoki. Sasa ameongeza mtume mwingine anaitwa Mathayo.
Asonge, usipate hizo ulabalo zake.
Mpe.
Atoe andiko Marko mtume.
Nasema hivi, wapi andiko inasema Marko mtume wa Mungu? Leta.
ni mwanafunzi wa Yesu.
Haya, leta hiyo.
Kulingana na
Haya, leta, leta moja. Leta andiko inasema Marko ni mwanafunzi wa Yesu, leta.
si umesoma hapo au umesoma
Hakutajwa Marko.
Mathayo?
Marko, mimi naongelea Marko.
Mimi nasema Mathayo, hiyo andiko
Waislamu takbir.
takbiri haisaidii.
Mpe huyo.
Na mimi nakusaidia.
Mpe huyo. Peana huko wewe.
Sikiza mwalimu. Sita wacha ngoja.
Mpe huyo. Peana mic kwanza. Peana wewe. Peana mic.
Fanya hapa.
Waislamu takbir. Kwanza alisema mitume wa Mungu walisema Yesu ni mwana wa Mungu. Alitoa hata moja. Hata moja. Akasema Marko ni mtume wa Mungu. Wewe Marko, ati Hiyo jina ikai majina ya mitume? Marko,
Marko inakaa ya Mjamani.
hata Mathayo haikai jina ya mitume wa Mungu.
Dawa itafika.
Subiri, leo nitamkaba koo mpaka atanyamaza.
Uji ni mingi.
Mimi narudi pale pale na sitoki mpaka aseme hakuna. Nipe mtume wa Mungu moja, mtume wa Mungu moja anasema Yesu ni mwana wa Mungu, mpe. 9:27.
Hataki.
9:27 Luka 9:47.
Na Biblia yangu achana nayo bwana.
Luka 9:47.
Luka 9:47.
Inasemaje?
9:47 inasema, concentrate kwa class.
Ehe.
9:47 inasema, naye Yesu alipotambua mawazo ya moyoni yao, alitwaa mtoto mdogo akamweka karibu naye, akamwambia, yeyote atakayempokea mtoto huyu kwa jina langu anipokea mimi.
Ehe. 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 Naam. Ehe. Ehe. Ende 24:47.
24 Luka
Luka hiyo hiyo.
24, nirudi juu sio?
24 Luka 24:47.
24:47 inasema
Ama 46. Ama 47.
46,
Nafikiri 47, 47 hapo. Hebu tafuta.
47 inasema 24:47 ya kwamba Luka ya kwamba
Kitabu gani unasoma? Ehe. 24 44, ndo soma 44.
44 inasema, kisha akawaambia,
Kisha Yesu akawaambia,
hayo ndiyo maneno yangu
hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa hai.
niliyowaambia
Endelea.
nilipokuwa hai pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote
Ehe. Ehe. Wewe sikiliza, ni lazima yatimizwe yote
niliyoandikiwa katika Taurati ya Musa
niliyoandikiwa katika Taurati ya Musa
na katika manabii na Zaburi.
na katika manabii na Zaburi.
Inaendelea inasema, ndipo akafunuliwa aki
Ehe. Tulia, tulia. Mpe. Yesu anasema lazima yatimizwe niliyoandikiwa katika Taurati na manabii na kitabu gani kingine?
Zaburi
Kumbe Taurati imeandika habari ya nani?
ya Yesu,
Manabii waliandika habari ya nani?
ya Yesu,
Na Zaburi iliandika habari ya nani?
ya Yesu.
Nipe andiko ngapi katika Taurati au katika manabii au katika Zaburi inasema Yesu ni mwana wa Mungu?
Moja.
Ni kuwa Mkristo sahihi? Leta
Na juzi juzi ulisema hakuna torati iliisha.
hiyo yenu sasa.
Tena sasa nitakutolea wewe, ulisema nitakutolea wapi?
Hiyo yenu hiyo. Hiyo yenu sio yetu. Nasema sitoe kwa yetu, toa kwa yenu, yenu.
Wewe ulisema iliisha, tena unaniitisha andiko.
Ngoja. Nasema hivi, nyinyi Taurati mnayo?
Mimi usinifunge, niulize katika Biblia.
Nasema hivi, Taurati ngoja. Haya katika nasema hivi, si Taurati mnayo nyinyi?
Katika Si ulisema ilipotea, so usiulize.
Yetu ndio ilipotea, sio yenu.
Wewe ulisema hakuna, achana nayo.
Nasema hivi, ngoja kidogo. Hebu nisikize.
Niambie kwa Biblia.
Ngoja nisikize. Sisi Waislamu tulikuwa na Taurati, tulikuwa na Zaburi, tulikuwa na Injili na tulikuwa na Qurani.
Ikaenda wapi?
Sikize.
Ikaenda wapi?
Ngoja nimalize. Yetu ilipotea, yenu iko hakuna.
So unaamini Biblia?
Mimi sio mimi, wewe.
Torati iko katika Biblia.
Ayo, weka Taurati kando. Weka, nasema hivi, weka Zaburi kando.
Sasa
Katika manabii wa Mungu, toa andiko ngapi? Andiko ngapi? Nabii moja anasema Yesu ni mwana wa Mungu, leta.
Petro wa pili 1:16.
Mpe. Iseme Petro ni nabii. Leo Petro akuwe nabii wa Mungu.
Wewe unaniuliza katika Biblia.
Asikizi swali, unajua anakimbia tu kujibu ile kitu anafundishwa church. Yesu anasema lazima yatimizwe niliyoandikiwa katika Taurati, katika manabii na katika Zaburi. Nabii yupi wa Mungu hata mmoja aliwahi sema Yesu ni mwana wa Mungu? Unajua wanadanganyana kanisani. Wanasema manabii wanafundisha Yesu ni mwana wa Mungu. Kila wakala hiyo. Endeni mdanganyane kanisani, lakini hapa ni maandiko. Hapa hakuna kudanganya mtu. Hii maneno ya kusema manabii walisema Yesu ni mwana wa Mungu isipokuwa Nabii Muhammad peke yake, huwa mnasema kanisani. Si mseme hapa nikiwa huko kanisani, huwa mnasema Muhammad peke yake ndo alikataa Yesu ni mwana wa Mungu. Manabii wengine wote walisema Yesu ni mwana wa Mungu. Tupatieni nabii moja tu, moja tu, sio wote, moja peke yake. Ama sio hivyo Waislamu? Unajua wakiwa kanisani wakati wanachangishwa na mchungaji,
amesema
Mwarabu Muhammad alikataa Yesu ni mwana wa Mungu. Musa alifundisha Yesu ni mwana wa Mungu. Daudi alifundisha Yesu ni mwana wa Mungu. Manabii walifundisha Yesu ni mwana wa Mungu. Wapi walifundisha Yesu ni mwana wa Mungu? One verse. Soma hiyo iseme Nabii wa Mungu alisema Yesu ni mwana wa Mungu. Soma.
Waraka wa pili wa Petro inasema 1:16.
Inasemaje? Soma.
Inasema, maana hatukutafuta hadithi zilizotungwa kwa werevu,
Ehe. Maana hatukutafuta hadithi zilizotungwa kwa werevu,
tulipowajulisha nyinyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeona wenyewe ukuu wake.
Ehe. Naam. Tuliona wenyewe ukuu wake.
Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu,
Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo
hapo alipoletewa sauti iliyotoka
alipoletewa sauti iliyotoka
katika utukufu mkuu,
katika utukufu mkuu.
huyu ni mwanangu mpenda wangu ninayependezwa katika mlima ule mtakatifu.
Ehe. Ehe. Mpe. Rafiki yangu, subiri kidogo.
Nishamaliza hiyo. Huyo ni Petro.
Nasema hivi, nataka kuwa Mkristo. Nimeuliza nabii ngapi?
Kwa ni Petro.
Petro ni nabii wa Mungu.
Hata basi uniambie hata
Nasema hivi. Rafiki yangu ni hivi. Na Yesu anasema lazima yatimizwe. Tulia wewe Boni, lazima yatimizwe niliyoandikiwa katika Taurati. Ukasema Taurati hakuna.
Mimi sijasema, wewe ndo ulisema, mimi sijasema mimi hakuna.
Sawa, mimi ndo nilisema niliyoandikiwa katika manabii na katika Zaburi. Nikasema Taurati na Zaburi tuweke kando, hakuna. Maneno ya manabii iko. Nikakwambia nipe nabii ngapi?
Mmoja.
Moja. Anasema Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Unayo huyo nabii moja?
Si Petro nimesoma kwa Petro.
Haya, nipe andiko. Petro ni nabii wa Mungu.
Hata wapi katika swali na mimi umeniuliza swali na mimi nakujibu na swali.
Nasema hivi, ngoja. Petro ni nabii.
Si unanijibu mimi, unanijibu na maswali.
Haya sawa.
Hata mimi itikia nikujibu na maswali.
Haya, nijibu na swali.
Kitabu gani ingine nje ya Qur'an wapi Muhammad ni nabii nje ya Qur'an?
Haya sawa. Haya sawa. Qur'ani weka kando. Nasema hivi, ngoja.
Unajua kwa nini unaniambia niweke kando?
Subiri kidogo. Haya, kitabu nyingine, Muhammad ni mtume wa Mungu, sawa?
Acha Qur'an.
Nikikupa nje ya Qur'ani utasilimu?
Siwezi
Mpe, mpe, mpe asome.
nitasilimu.
Mpe. Haya, amesema anafanya mpe, mpe.
Nitasilimu.
Utafanyaje?
Nitasilimu.
Saa ngapi?
Saa hii.
Haya, Muhammad, uko nayo Biblia hapo?
Naam, naam.
Haya, soma neno Uislamu.
Naam.
Neno Uislamu. Saa hii akatae sasa.
Inasema Anwar.
Ehe.
Anadhani ile kuslim ile ya kukata weight. Lakini unavaa kanzu tunaenda msikiti.
Oh, soma hiyo Uislamu. Ehe, soma.
Inasema Boni, wacha kelele.
Ehe.
Pikipiki yako imezaa mayai huko, enda huko chukua.
Soma. Inasemaje?
Uislamu neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu, imani ya kidini ya Waislamu inayojumisha imani katika Allah, tazama Elohim, kwamba Mungu ni pekee wake.
Ehe. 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 Endelea.
Uislamu ni dini iliyoenea duniani iliyoanzishwa na mtume wa nabii wa Kiarabu
Uislamu. Ehe. Ehe. Mtume nabii wa Kiarabu nani?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tulia. Ngoja wewe, umesema kitabu yoyote nje ya Qur'ani.
Haja specify, amesema inasema Muhammad, ngoja
Rudia hapo hiyo mahali, rudia hapo. Ehe. Tulia, wewe ulisema haya, ulisema kitabu yoyote nje ya Qur'ani. Soma hiyo. Kitabu gani unasoma mwalimu? Biblia gani hiyo?
Biblia Kiafrika,
Biblia Kiafrika. Na yeye ni nani?
Mkristo lakini ako tayari kusilimu saa hii.
Mkristo Mwafrika. Soma sasa. Soma sasa, asilimu saa hii.
Bismillahirrahmanirrahim. Tafuteni kanzu yake 53 hapa nje ni 48.
Soma hiyo Biblia ya Kiafrika. Inasemaje?
Inasema Uislamu ni dini iliyoenea dunia
Ehe. Uislamu ni dini iliyoenea dunia.
iliyoanzishwa na mtume wa nabii wa Kiarabu
Ilianzishwa na mtume nabii tena Mwarabu.
Muhammad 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 sallallahu alayhi wasallam.
Nani? Nani? Mpe. Rafiki yangu, ahadi haivunjwi. Umesema kitabu yoyote nje ya Qur'ani.
Haya. Biblia
Ngoja, hii ni kitabu si kitabu?
hiyo si haya umesoma.
Si aya, lakini
Biblia si kama Korani tunasoma ati vipengele huku mwisho mwisho.
aya sawa. Iko ndani ya kitabu gani hiyo maneno?
Gani? Si usome kwa hii ingine.
Hiyo.
Usinisomee kwa hii.
Ngoja.
Hii ngoja nikwambie.
Waislamu takbir.
Nakusomea hii sio?
Ngoja.
Nakusomea.
Ngoja, unataka gani? Hii haya Nyakati wa Pili 1:16. Hiyo pia tunakusomea. Kata hiyo sasa. Hiyo ingine pia tusome. Hii ingine kataa. Waislamu takbir. Tumemtolea kwa hii ingine akasema hapana, na ni Biblia. Akasema hii sasa. Hii sasa pia tunatoa, kataa.
Nyakati wa kwanza 1:16.
Nyakati. Leo utauza kanisa.
Iseme Muhammad. Kataa sasa.
Nyakati wa kwanza 1:16 inasema.
1:16. Inasemaje?
1:16 inasema.
Ehe.
Na Mwarvadi.
Na Mwarvadi.
Na Msemari.
Na Msemari.
Yaani imetajwa hapo Msomali sasa.
Ehe.
Na Mwarvadi.
Endelea. Na Muhammad.
Kabisa. Muhammad.
Soma. Soma. Mpe mic asome. Soma hapo. Soma.
Wana wa Shemu
Ehe. Soma hapo 16. Soma yote.
na Myebusi.
Mwarvadi, anzia Mwarvadi. Anzia hapo Mwarvadi.
Mwarvadi.
Ehe.
Na Msemari.
Ehe.
Na Muhammadi.
Takbir! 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 Sasa Biblia zote zimesema Muhammad. Wewe unakataa, wewe tulia wewe. Tulia. Waislamu takbir. Sasa kilichobaki ni asilimu. Ni asilimu alichukua ahadi. Peleka kiti hapo mbele. Peleka kiti mbele asilimu. Silimu umechukua ahadi.
Leta hapa kazi. Kazi kwenda na
Tumekutolea kwa hii ukakataa, tukatoa kwa hii nyingine. Kaa hapo mbele usilimu. Wewe kaa mbele.
Arnold.
Kaa mbele, hakuna kuongea. Kaa hapa. Kaa hapo usilimu.
Swali kwako, unataka kuniambia wazazi wako walipoteza kwao jini ti?
Wewe silimu. Nasema hivi. Nasema hivi. Nasema hivi.
Sikiza.
Silimu rafiki yangu, kaa hapa.
Nasilimu aje na haijatoa? Inasema Muhammad.
Muhammad. Ndio hivyo.
Ni Muhammad. Wapi? Hata enda kwa kizungu.
Kaa hapa.
Tuende kwa kizungu tusome.
Patia mic msomaji.
Iseme Muhammad.
Mpe msomaji. Mpe msomaji basi.
Unajua umezoea kupiga maandiko
Mpe msomaji wewe. Mpe. Nimekutolea ya African Bible.
imesema Muhammad.
Subiri. Nimekutolea kwa African Bible. Ukasema hii hatuamini. Nikakutolea kwa hii nyingine. Badala ya T D wakaweka T. Badala ya D wakaweka T. Muhammad, Muhammad, Muhammad. Yote ni same. Pronunciation no different. Subiri. Nabii yupi mwingine alikuwa anaitwa Muhammad kama si yule wa Arabuni? Mwingine. Kuna mtume mwingine alikuwa anaitwa Muhammad kama si huyo wa Arabuni? Kuna mwingine? Oh, kwani Yesu alikuwa wakati akitajwa na Musa? Alikuwa?
Anwar, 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 Anwar.
Oh.
Wacha tumsomee hii.
Haya.
Haya, sikiza, sikiza.
Tulia kidogo niongee na Waislamu. Waislamu takbir. Takbir. Haya rafiki yangu, habari yako? Ehe.
Nataka kusema hivi.
Ashapata doza amesimama.
Ngoja, ngoja. Mahali nimepata. Tulete nabii mmoja ambaye anasema ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Ehe. Ni mwana wa Mungu. Ehe, umepata?
Swali ya kwanza.
Ehe.
Hiyo ni moja nimesikia.
Umesikia hiyo moja?
Tulete mtume moja ambaye anathibitisha Yesu ni mwana wa Mungu.
Ehe. Yesu Naam.
Swali ya langu sasa.
Ehe.
Among the apostles ama au mitume, Paulo ni mmoja wao?
Yes. Paulo si mtume wa Mungu.
Ni nani?
Mpe huyo. 9:27 Matendo ya Mitume. Au Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 9.
Paulo si mtume wa Mungu, ni mtu aliyejifanya mwenyewe mtume. 9:27.
Wakorintho wa kwanza 9:27.
Inasemaje?
Bali na utesea mwili wangu na kutumikisha isiwe nika.
Bali ehe, ehe. Wakorintho wa pili.
Wakorintho wa pili mwalimu.
Soma hiyo.
9:27 inasema.
Inasemaje?
Haina hiyo mwalimu, inakuwa 14.
9:27 Wakorintho wa kwanza basoma. 29 enda 29. 9:29 Wakorintho wa kwanza.
9:29.
Inasemaje?
26.
9.
Inaishia 27.
Wakorintho
Ya kwanza 9:27 ni mwisho.
Haya, soma Matendo kama sijakosea.
Sawa. Paulo hapo. Bwana anasema Mungu tu.
Soma hiyo.
9.
Wakorintho, umefika Wakorintho?
Wakorintho wangapi wa kwanza?
Wa kwanza soma.
Ngapi mwalimu?
9:19.
Iliingia virus kidogo. Hiyo ni andiko ya zamani.
Boni itisha Mungu akusaidie.
Soma hiyo.
9:19.
Inasemaje?
Ama 9:16.
9:19 mwalimu confirm ndio, soma.
Inasema,
Maana mimi Paulo,
ingawa nimekuwa huru kwa watu wote,
ingawa nimekuwa huru kwa watu wote,
najifanya mtumwa wa wote.
Nalijifanya mtumwa wa wote.
Mtumwa wa wote.
Mpe. Nini maana ya nilijifanya? Nilijifanya maana yake nini?
Hapa alijifanya kuwa slave kwa lugha nyingine. Slave.
Mtumwa.
Slave.
Nasema hivi, subiri. Nini maana ya mtumwa?
A slave kwa Kizungu.
Mtumwa ni slave, eh? Aya, mpe. 12:7 Wakorintho hiyo wa kwanza.
12:7 inasema Wakorintho wa kwanza.
Ngoja. Anahepa tu lugha, ahepe tu, haina shida. Soma.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho.
Wa pili.
Wakorintho wa pili.
Wa pili 12:7.
Wakorintho wa pili 12:7 inasema, na makusudi nisipate kujivuna,
12:7 Inasemaje? Endelea.
kupita kiasi, kwa wengi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, mjumbe wa Shetani.
Kupita kiasi. Endelea. Endelea. Ati nini? Mpe. Haya, niambie maana ya mjumbe wa shetani.
Nasema hivi, vitu ni mbili, vitu ni mbili.
Mjumbe wa shetani. Mjumbe wa shetani. Maana ya mjumbe wa shetani. Hiyo mbili utasema kesho. Mjumbe wa shetani maana yake nini?
One. One, muiba.
Mjumbe wa shetani.
Huo muiba undao unao mtunga ni hiyo muiba.
Haya, sawa. Mpe. Haya, mpe. Rudia tena.
Na makusudi.
Waislamu, hebu tukae vizuri niongee na Waislamu. Songeni kidogo hivi. Mimi in short niliuliza andiko moja, mtume wa Mungu anasema Yesu ni mwana wa Mungu na hakuna. Mpe.
Acts.
Ngoja, mtume gani huyo?
Acts 9:20, si usome hapo.
Ngoja. Nasema hivi, ngoja kidogo. Mimi nimeuliza nabii ngapi? Nabii ngapi?
Ndio huyo nakupea bado.
Ngoja nasema hivi nisikize. Nabii ngapi?
Mmoja.
Aseme Yesu ni mwana wa nani?
Isaiah.
Ngoja kidogo.
Si nikupee teketeke.
Iseme Yesu.
Yeah.
Neno Yesu.
Yeah.
Imetajwa Yesu.
Kuna majina leveless.
Asijauliza majina, nasema hivi, sijauliza majina. Nataka andiko ngapi? Moja.
Moja.
Nabii wa Mungu anasema Yesu ni mwana wa nani? Mwana wa nani?
Wa Mungu.
Unayo andiko?
Yeah.
Toa.
Soma Isaiah.
Soma. Mpe. Mpe.
Isaiah 9:6.
Hebu Waislamu niongee nao dakika moja. Waislamu takbir.
Kuna time tusome.
Uliza tu swali.
Niulize swali.
Moja kwa moja.
So kusoma Quran sura ya ngapi? Sura ya 9 aya 72. Inasema, wacha asome, wacha asome.
Swali yako, acha sisome swali yako kwa sababu ya muda, swali.
Ah? Wacha asome, wacha kwanza.
Kwa sababu ya muda, swali yako.
So wacha niruke kwa nyingine.
Ruka kwa nyingine.
Ukisoma Quran sura ya 10 aya 22 inasema Mwenyezi Mungu ndiye anaweza tuliza nini? Anaweza tuliza upepo mkiwa ndani ya sayari.
Naam.
Sawa?
Naam.
Sasa ukisoma Biblia sura ya 7 ya ngapi? Ya 20 no, sura ya 7 22. Inasema no, Luka 7:22. Inasema Yesu alituliza nini? Alituliza upepo.
Kweli.
So kwa mujibu wa Biblia, kenye Allah anafanya kwa Quran ndio Yesu anafanya.
Katika Qurani Mungu anatuliza upepo lakini kuna mwingine alituliza upepo kwa amri ya Mungu ambaye anaitwa Suleiman.
Kweli?
Suleiman nabii wa Mungu alituliza upepo. Tena upepo ilikuwa anatuma, inamtii, anatuma, anasema upepo toka hapa enda pale, chukua huyo niletee hapa. Umenipata vizuri?
Ndio.
Yesu hajawahi amrisha upepo ikafanya kazi anataka. Suleimani alikuwa anaamrisha upepo na ilikuwa inamtii kama vile Yesu. Yesu na Suleimani wote walikuwa wanafanya hiyo muujiza kwa uwezo wa Mungu. Ushahidi Matendo ya Mitume 2:22. Yesu na Suleimani wote walikuwa wanafanya miujiza juu ya upepo kwa amri ya nani? Soma hiyo
Alex leo anapiga shahada, anasema, nasema enyi wanaume wa Israeli, Sikilizeni maneno haya.
2:22. Inasemaje? Ehe, Sikilizeni maneno haya.
Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu,
Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo
kwa miujiza, na ajabu, na ishara, ambazo Mungu alifanya kwa mkono wake kati yenu.
Mpe. Unasikia maneno eh?
Ndio.
Yesu ni mtu aliyedhihirishwa na Mungu. Aliyedhihirishwa na nani?
Na Mungu.
Kumbe Yesu ni nani?
Wacha tusome Yohana 11:25.
Hatuendi plate number.
Alex, tukae kwa pointi moja, tusisonge.
Rudia andiko kwanza, rudia andiko. Anataka kukimbia. Unakimbia nini? Kwa nini kufanya kwa ayatuka arrawa mujada.
Tunakaa mpaka ieleweke. Wacha hata inyeshe kunguru.
Ayat kulo hapa hakuna kutoroka, rudia andiko.
Hatutoki. Enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza.
Yesu wa Nazareti, Mpe. Yesu ni mtu aliyedhihirishwa kwetu na nani?
Kwa miujiza.
Na nani?
Na Mwenyezi
Na Mungu. Kwa hivyo Yesu
ni mwana wa Mungu. Yeye ni Mungu. Soma Biblia zaidi na kuelezea ni Mungu.
Na alidhihirishwa na nani?
Baba. Kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Haya, sawa. Kuja kesho. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana.